Now, there are mixed reactions from a section of Bomet County residents on whether to issue teenagers with contraceptives. A majority of those interviewed by KTN said that it is against the African cultural values.
You cannot give condoms to underage children or students. What were 10 years? Condoms. Ni kama tumepotoka yani. And we Africans, we must accept the fact. Sisi hatukai wazungu.
If we give children tools which can destroy them, what are we telling them? It's just like giving a child a panga. That child doesn't know what that panga is supposed to be used for. Anajua tu ni ya kukata.
Ukimpatia, unajua sasa mambo ya kupatia watoto kondom ni kuzuia magonjwa ya zinaa kama ukimwi ama zile zingine kama syphilis, lakini sitakuwa sasa inaharibu watoto kabisa.
Mimi nakataa. Sababu ya kwanza ni kwamba hao watoto bado ni wadogo. Sasa wakifunza hiyo tabia kitambo, wamalize shule kitambo, wakuwe watu wakubwa, watakao wamekosa mwenendo. So ni jukumu ya kwamba kila mzazi ashike mtoto wake, afunze mtoto wake, na walimu tena shuleni wapatiane wakati ya wazazi waende wafunze watoto shuleni.
Hawa vijana wako katika adolescent stage. Kwa hivyo tunataka tuwafunze vijana pia, tuwaambie waende kanisa ili waachane hiyo mambo ya immorality.
Hao wanafunzi are sexually active, wanaweza contract HIV, so it's better wapewe condoms watumie na wafunzwe, sio kupea tu, lakini kufunzwa kutumia.